Moja kati ya disappointment ambayo kila mtu ambaye ametokea huku Tanzania, sio kwa wale international, ambao wanajua ushindani uliopo una ukubwa gani kati ya Diamondplatnumz na Alikiba, ambayo ukimuuliza atakutajia hii imeni disappoint kutoka Trace Awards, basi ni ile, I mean, ni ile ya Alikiba kuto perform, which is ukiuliza kwa nini hakuperform utaambiwa ni treatment ambayo alipewa haikuwa ina deserve kwa msanii mkubwa kama Alikiba. Well, I'm not here to talk about that. I'm here to talk about what Mwijaku posted on his Instagram. Ye ameandika barua ya wazi kabisa kwa Trace Awards na analaumu kile ambacho alifanyiwa Alikiba. Anaona kabisa treatment aliyopewa Alikiba haiendani na ukubwa wa Alikiba mwenyewe kwenye muziki. Hii ndo imemfanya aandike kupitia Instagram yake namna ambavyo amekuwa disappointed na Trace kutomtreat vizuri Alikiba kutokana na ukubwa wake. Karibu sana, hii ni Trending ya Rick Media. Niko na Silent Ocean, of course, niko nao hapa kwa kukupa updates tofauti tofauti. Silent Ocean wanakukumbusha kwamba ukiagiza nao haujapoteza. Unataka kuagiza mzigo wako kutoka nchi, I mean sehemu tano tofauti duniani. Kuna Dubai, kuna China, kuna India, kuna Uturuki pamoja na Marekani. Kwa Dubai pale wana kampuni yao inaitwa Kilimanjaro Star Cargo. In Technic, hiyo ndo Silent Ocean yenyewe kutoka pale Dubai. Ukienda Dubai usiagize na kampuni inaitwa Silent Ocean au kampuni gani, agiza na Kilimanjaro Star Cargo kwa sababu pale wanapatikana kama Kilimanjaro Star Cargo. Oh yes, niko nao hapa katika kuhakikisha na kupa vyote ambavyo vina trend kwa upande wa burudani. Sasa Mwijaku yeye kupitia ukurasa wake wa Instagram amekuja kuweka posti nyingine ambayo inasomeka hivi: Trace Awards, mnapaswa kujitathmini treatments zenu kwa wasanii mnaowaalika kwenye tuzo hizi. Anasema kwenye hizi tuzo zenu. Next time hatutoruhusu unfair treatment kwa wasanii mnapoandaa tuzo. Mnatakiwa mtambue kuwa Alikiba ni msanii mkubwa Afrika na hampaswi kupepesa macho. Unfair treatment. Kwenye caption akaendelea kwa kuwatag Trace Awards, akaandika show same respect kwa official Alikiba. Unfair treatment haikubaliki, haijalishi uzembe wa management ya mfalme, but Trace Awards mnapaswa kumwomba radhi mfalme na wapa masaa 24 mfanye hivyo. Na huyu Mwijaku sijui anajikutaga nani, eti nawapa masaa 24. Mwijaku naye huyu. Anyways. Haya, lakini ameandika kitu ambacho amekiona kiko sawa. So ameandika hiyo na hatamani kuona labda mtu mwingine ana judge hiki alichokiandika na nini, lakini mi naona comments za watu tofauti tofauti. Kuna mtu ameandika time will pour alisema mkamvamia huyo Mwambino sio mtu mzuri. I don't know. Kuna mtu amemuingizia tu Diamond from nowhere, and kuna watu wanacheka alichokiandika Mwijaku, kuna watu wanamuunga mkono. All in all, kila mtu anatamani kuona yule msanii anayempenda anatreatiwa vizuri kama wasanii wengine. I don't know about that, lakini nafikiri kama kutakuwa na room ya Trace kutoa tamko watatoa, lakini pia kama kutakuwa na room ya Alikiba kutuambia mwenyewe what happened Trace Awards, he will tell us, and I hope nitapata hiyo exclusive interview na King Kiba. Oh my God, you know me, I will force it. Anyways, you know where to drop your comment, so drop it and drop it now. Mimi ni Bintu Jerry, naitwa Sarafina Jerry. This is how I'm doing my things.